Mambo vipi Tanzania, mambo vipi dunia? Ni mwenyeji wako hapa Kabwiga Tourist, na leo tunayo challenge kuelekea Kiloyela Night, Kiloyela Temba ndani ya mlima wa Ulisi, na hapa tupo na dada, nataka nikamfanyie challenge, kama atakubali tutakuwa nayo challenge hii.
Mm.
Tuna usiku wa Kiloyela Temba mlima wa Ulisi, itakuwa ni tarehe 28 mwezi huu wa sita, ambapo hapo tutaenda kula vyakula vya Kiaya, tutacheza ngoma za Kiaya, tutaenda kunywa vinywaji vya Kiaya na vinywaji vya viwandani. Ukishinda challenge hii hapa utakuwa umeshinda kupata hivi vitu vyote ndani ya usiku huo, lakini ukifeli vile vile unaweza ukamwambia kaka hapa mkalipia tu shilingi 50,000 kuja kufanya tour hiyo ya utalii ndani ya mlima wa Ulisi. Naomba tufanye challenge. Uko tayari?
Ndio challenge gani?
Asante. Hapana, hatutokufanyisha challenge ya kulia. Unaweza ukambipu mama. Una mama?
Eh, na mama.
Sasa tuna mbipu mama,
Mm.
akikupigia ndani ya sekunde 10 unamwambia akutumie shilingi 1,000.
Mm.
Akikutumia shilingi 1,000 ndani ya dakika moja utakuwa umeshinda kwenda kwenye usiku wa Kiloyela Temba Challenge Night. Uko tayari kumpigia mama? Unambipu mama.
Yaani kumpigia tu kuhusu hela. Ah,
Ni shilingi 1,000 tu. Ni shilingi 1,000. Namwambia mama, hapa nilipo nimebanwa kweli kweli. Kwa hiyo naomba ndani ya dakika moja jitahidi unitumie shilingi 1,000. Akifanya hivyo utakuwa umetisha moja kwa moja naenda kutalii.
Mamangu namjua.
Mama ni bairi.
Namjua.
Jaribu kumpigia, jaribu hapo tuone kama anaweza kufanya hivyo.
Atanichula. Hapana.
Jaribu kufanya hivyo hapo msikilize atasemaje.
Hapana.
Kwa nini? Kuna shosti yako unayemwamini?
Shosti yangu. Kaimani kama.
Kwa imani kama.
Mm.
Mpigie shoga yako, mbipu shoga yako akupigia. Akikupigia unamwambia nina shida ya shilingi 10,000. Kutumia sasa hivi moja kwa moja unakuwa umeshinda challenge ya kwenda kutalii ndani ya Kiloyela Temba Night.
Mm.
Hapa anapigiwa shoga. Kwa hiyo shoga akimtumia shilingi 10,000 moja kwa moja anakuwa ameshinda kwenda kutalii Kiloyela Temba. Usiku ni tarehe 28 ya mwezi huu wa sita, ni kwenye mlima wa Ulisi wa Kiloyela Temba. Kama utahitaji kujoin kwenye tour ya utalii huu utatakiwa kulipa shilingi 50,000 tu kwa kapo na shilingi 30,000 kwa single. Yes, ukishinda unaweza kwenda kutalii, lakini vile vile kama challenge hii haijakufikia unaweza ukalipia shilingi 50,000 kwa double na shilingi 30,000 kwa single, mkaja kutalii usiku huo. Tunakula. Simu inaita. Simu inaita, ngoja tumuone shoga yuko tayari kumbeba. Mwambie nina shida kweli kweli, badilisha sauti.
Na yuko kanisani, huyu na kanisa.
Shoga apokei simu.
Mama wa kanisa huyu.
Mama wa kanisa shoga.
Mm.
Sasa tunafanyaje?
Tuangalie mara ya mwisho.
Anapigiwa shoga kwa mara ya mwisho. Wakati tunaendelea kumsubiri shoga apokee, tunaendelea kukumbusha kwamba usiku wa Kiloyela Temba mlima wa Ulisi ni tarehe 28 ya mwezi huu wa sita mwaka 2026. Hapo tunaenda kula vyakula vyote vya Kiaya, enshakara, enkonjwa, omulamba. Tunaenda kula, kunywa na kulala. Ukiwa kapo mtalala kwenye tent. Kwenye hiyo hiyo shilingi 50,000 au shilingi 30,000 single, bado unakuwa na option ya kulala kwenye tent. Unaenda kugain experience mpya ya kuhakikisha unatalii na kulala kwenye eneo ambalo sio nyumba ya kuwezeka, lakini bado unalala na unapata usingizi mzuri sana. Tunaenda kucheza ngoma ya Kiaya Enyakali time itafika na kutuburudisha zaidi. Mwenyeji wako ni Kabwiga Tourist. Nakwambia enjoy life, enjoy nature. Nyuma ya kamera ni Pide Media.
Apokee. Jaribu kwa mwingine.
Anajaribiwa mwingine akaweze kushinda tour hii ya kwenda kutalii ndani ya Kiloyera Temba Night. Usipange kukosa, usipange kukosa. Namba.
Fresh vipi?
Kwema, uko sawa wewe?
Mimi niko poa.
Wewe, nakuta missed call nikasema huyu jamaa alitaka kujiua.
Hamna, hata nijue kwa nini jamani.
Nikasema kuna jambo gani la emergency kubwa hivi jamani? Hebu ngoja nimsikilize mwanadada. Nakupigia kwani unapatikana?
Hamna kaka, na shida.
Una
Na shida.
shida gani?
Naomba unisaidie, na shida ya 10,000. Yaani na shida nayo sasa hivi.
Ni shida 10,000?
Eh.
Wataka kufanyaje dogo? Umekuwaje?
Na shida, wewe nisaidie. Yaani sasa hivi naomba unisaidie. Na shida sana, nitakuja kukuambia baadaye, ndio maana niko nakutafuta.
10,000 kavu, siongeze hela nyingine.
Yaani kavu sasa hivi, yani niko hapa hospitali, naomba uniokoe kwanza.
Hospitali?
Kwanza nisaidie, tutaongea.
Mimi sitaki kujua shida yako, lakini uko hospitali?
Wewe nisaidie.
Hebu achana na hela, hela nimeshasema nitakutumia. Uko hospitali?
Wewe nitumie sasa hivi kwanza naomba.
Haya basi, kwenye laini gani?
Laini hii tunayoongea sasa hivi.
Haya.
Sasa hivi nakusubiri, sawa?
Sawa.
Haya.
Oh yes, tunaanza kucount sekunde, dakika ikipita anakuwa amefeli kwenye challenge yetu. Sekunde zinatembea. Njoo mulike sekunde hizi hapa. Yes, wakati wote tunaendelea na story na dada yangu mzuri hapa. Wewe ni Mwaya? Ni kinywaji gani cha Kiaya cha asili ambacho una muda hujakitumia na unatamani kukipata siku hiyo kama utaweza kushinda challenge hii?
Sio naitaga sijui mlamba, sijui togwa.
Omuramba utakuwepo siku hiyo, kwa hiyo una hakika kabisa kwamba ukifika siku hiyo kitu cha kwanza kupokea ni Omuramba. Okay. Unatamani kula chakula gani siku hiyo cha asili ya Kihaya ambacho una muda hujakila?
Yaani ndizi alafu na samaki iliyobanikwa. Hapa. Tayari.
Ndani ya sekunde 59 katisha kweli kweli, ndani ya sekunde 59 kasoro dakika moja. Ngoja tuangalie. Yes, tuangalie muamala umetumwa. Tunaye mshindi wetu wa kwanza ndani ya usiku wa Kiloyera Party, Kiloyera Temba kwenye mlima wa Ulisi. Dada unaitwa nani?
Zailisa.
Anaitwa Zailisa, sio yule wa Manara, huyu ni wa Bukoba. Naomba usimame uje hapa, naomba uje hapa tuenjoy pamoja, tuenjoy pamoja. Huyu ndio Zailisa. Naomba upige wide watazamaji waone Zailisa aliyeshinda.
Aya, nitakupigia.
Zailisa, umetuambia unahitaji kukutana na Omulamba pamoja na ndizi, ulikuwa hujamaliza kutuambia hizo ndizi ziwe na samaki wa kubanika, bila shaka ni sangala. Huyo sangala, vitu gani viwepo? Ziwepo njugumawe, yawe maharage, tupate ebinyoba kalanga, tupate kitu gani zaidi hapo? Obutura, oruombo, nini kiwepo?
Zile ntula zile ndogo zile. Na maharage. Alafu na karanga.
Na karanga. Wewe ni Mwaya wa wapi?
Ni Mwaya kama chumu.
Kama chumu. Unaambiwa kama chumu hatoki fwala na Zailisa sio fwala. Umeona amekuwa mshindi wetu wa kwanza kwa siku ya leo. Tunakwambia enjoy life, enjoy nature. Zailisa ni tarehe 28 mwezi ni huu wa sita, itakuwa ni Jumapili ijayo. Kuanzia saa 11 tunakutana Kiloyera Temba. Ukikuwa na mashoga mwambie anaweza akalipa shilingi 30,000 single na akalipa shilingi 50,000 double. Tenti zipo, utalala pale free. Yani wewe kuanzia kula, kunywa, kucheza na kila kitu tayari ushashinda. Enjoy life.